MSN Tanzania kwenye michezo, mchezo kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prison kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Morogoro. Mchezo umemalizika kwa Simba kupoteza kwa mabao 2-1, wao wakiwa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison. Tupo na mchambuzi Omar Kombo ambaye atatuchambulia ni maeneo gani ambayo Simba walifanikiwa, maeneo gani ambayo Simba walikwama, lakini pia ni maeneo gani ambayo Tanzania Prison walifanikiwa na sehemu gani ambazo walikwama. Ungana nasi uweze kupata uchambuzi ulio bora kutoka kwa Omar Kombo ndani ya MSN Sports Tanzania. Kombo, karibu sana kwenye uchambuzi wa MSN.
Asante sana.
Leo tumeshuhudia Simba Sports Club akiwa kwenye uwanja wake nyumbani amedondosha alama 3 dhidi ya Tanzania Prison. Ni eneo gani ambalo Simba walikwama kiasi cha kuwafanya Prison waweze kuibuka na ushindi?
Kwanza Prison wanapaswa kupewa credit nyingi kwa sababu kikubwa ambacho kimewasaidia wao kufanya vizuri ni mpango wa mechi ambao walikuja nao. Waligundua kwamba sio jambo la busara kucheza wakiwa wanapishana na Simba, kwamba wao wawe, I mean Prison wao wanacheza offensive game na Simba muda huo wanacheza offensive game. Kwa wao walichokifanya ni kwanza kuhakikisha kwamba muda mwingi wa mchezo wanakuwa defensive minded kwa ajili ya kufyonza mashambulizi ya Simba and then waishambulie Simba kwa kupitia counter attack, na hicho kilifanikiwa kwa sababu mpango wa mechi wa Prison ulikuwa bila mpira, tulikuwa tunaona wanazuia kwenye 1-5-4 kwa tafsiri ya kwamba Mbangula ndo alikuwa anabaki kule juu kwa ajili ya kuanza kuwa press ma center back wawili wa Simba ambao walikuwa ni Inonga pamoja na Kennedy. And then watu tisa ambao walikuwa wanabaki walikuwa wanatengeneza laini mbili za kupress kwa tafsiri ya laini ya katikati mwa uwanja na laini ya chini. Kwa hiyo Tanzania Prison walitengeneza laini mbili ambazo ndo zilikuwa na namba kubwa ya watu takriban tisa. Kwa hiyo tunasema ilikuwa ni 9 man behind the ball, watu tisa walikuwa nyuma ya mpira. Na Simba walikuwa wakishambulia mara nyingi, tulikuwa tunaona wanakaa kwenye tactical variation ya 2-1-7 kwa tafsiri ya kwamba Inonga, Kennedy and then mbele yao tulikuwa tunaona alikuwa anakuwapo Mbangula. Mbele ya Mbangula mara nyingi tulikuwa tunamuona au nyuma yake alikuwa anacheza Ngoma kwa sababu ya kuchukua mipira kuanza kuisupply kwenye zoni za juu za uwanja. Na kwa nini Simba walikuwa wanatengeneza mstari wa watu wengi takriban saba kwenye zoni za juu ambalo ndo eneo la ushambuliaji? Ni kwa sababu mara nyingi Simba wakiwa wanatengeneza mashambulizi au wakiwa wanaishambulia Tanzania Prison, tulikuwa tunamuona Babacar Sall pamoja na Mzamiru walikuwa wanaondoka kwenye maeneo yao ya kiasili, wanahama kwa tafsiri ya kufanya overloads kwenda kuongeza namba ya wachezaji ambao wanashambulia. Kwa hiyo Mzamiru alikuwa akiondoka na Babacar wanaenda wanamjoin Fred Michael, lakini pembeni alikuwa Chama, pembeni Kibu, lakini pia pembeni alikuwa anaongezeka Israel Mwenda pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Simba kwenye kushambulia kwenye sanduku lao la mwisho ambalo ndo sanduku la ulinzi la Prison walikuwa na takriban wachezaji wasiopungua sita mpaka saba. Na lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na offensive actions nyingi kwenye maeneo hayo kwa sababu ya jinsi ambavyo hawa viungo wao walikuwa wanaenda ku overload hayo maeneo. Na kipindi cha kwanza Simba ilikuwa ni ngumu kuweza kufunga. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni Fred Michael hakuwa na mikimbio chanya kwenye sanduku la mwisho, lakini hakuwa mzuri hata kwenye shooting once alipokuwa anapata space ya kuweza kupiga. Lakini mbaya zaidi, muda mwingi Chama ilikuwa inabidi apate mpira aanze kutokea pembeni na kuanza kudribble, kitu ambacho kilikuwa kinawapa Prison kukaa kwenye shape nzuri ya kuanza kuwa press Simba. Na sasa mtu kama Chama ambaye mara nyingi anategemea apate mpira kwenye space and then aanze kuscan. Kwa hiyo alikuwa akipata mpira akianza kudribble, dribbling ya kwanza ya pili, anaenda anapresiwa, ananyang'anywa mpira. Kwa hiyo Prison walikuwa wana defend vizuri kwenye laini zao mbili. Simba kwenye jinsi ambavyo walikuwa wanashambulia walikuwa hawana sharpness, hawana makali kwenye eneo lao la mwisho. Na goli ambalo walikuja kufungwa na Mbangula ni kwa sababu ya hawakuwa wanatengeneza muundo mzuri.
Goli lipi hapo?
La kwanza, kwa sababu alifunga magoli mawili yote, goli la kwanza ni kwa sababu Simba hawakuwa na muundo mzuri wa kuzuia kipindi ambacho wameenda kuwashambulia Tanzania Prison. Mara nyingi alikuwa anabaki Ngoma. Ngoma ambaye alikuwa kazi yake kubwa, unaona alikuwa ni kama anawalinda wale masenta back wawili, lakini na yeye alikuwa anasogea juu. Kitu ambacho kwenye laini ya Simba ya ulinzi wakati wameenda kushambulia alikuwa anabaki Inonga pamoja na Kennedy. Kwa hiyo kulikuwa na space kubwa au kulikuwa na mita nyingi zinapatikana ambazo ziko wazi kutoka sehemu ambayo yupo Kennedy pamoja na Inonga, lakini pia Ngoma na kina Baba Kalsal pamoja na Mzamiru ambao walikuwa wanasogea juu. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo space ambayo Tanzania Prison kila walikuwa wakiopress Simba walikuwa na uwezo wa kuitumia hiyo space, ambayo nakumbuka Nyantin alienda kumpress Kibu. Kibu akapoteza mpira, ikapigwa pasi ndefu. Kwa Prison wakaattack ile space ambayo Simba walikuwa naiacha pembeni kulia na kushoto na katikati. And then Mbangula akaenda kuiattack hiyo space vizuri na mwisho wa siku akafunga goli kwa njia ya counter attack. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Prison walifanikiwa kupress vizuri kwenye 4-1-5, lakini walifanikiwa zaidi kwenye kucheza kwenye transit, kwenye kuwashambulia Simba kwa kutumia counter attack kutokana na muundo mbovu wa Simba wa kuzuia kipindi ambacho wamepoteza mpira wa pili, kipindi ambacho wamekuwa pressed na Tanzania Prison. Kipindi cha pili Benchika aligundua kwamba kucheza na Ngoma na Baba Kalsali na Mzamiru ni kama wanaikaba timu. Ilibidi afanye mabadiliko ya kuwaingiza wachezaji ambao wanaweza wakaifungua Prison kwenye mapana ya uwanja, pembeni kulia na pembeni kushoto, lakini pia katikati. Kwa hiyo akamuingiza Saido ili kutengeneza namba 10 wawili, kwa sababu ukiwa na Saido na Chama una uhakika kwamba wanaweza wakaifungua timu yoyote katikati. Lakini Barua kucheza pembeni na Chasambi kucheza pembeni, maana yake walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba ule mstari wa ulinzi wa Prison wa mwisho waweze kutawanyika ili space za kufunga zipatikane. Lakini nilipenda mwalimu wa Prison na yeye alifanya sabu ya kumtoa Mbangula akamuingiza beki. Lengo ni kwenda kutengeneza pressing structure ya 5 jumlisha 5.
Kwanza alimuingiza Chilo Mkamo.
Kwa hiyo kwenye kituo cha kuzuia cha mwisho Prison wakawa wanazuia na laini mbili ambazo zilikuwa ni ngumu na walikuwa wana defend collectively, mita chache kutoka mchezaji mmoja kwenda mwingine, na walikuwa wana press. Na hasa nilipenda mtu kama Aji pamoja na Nyantin, jinsi ambavyo wao walikuwa ni kama pressing machine ya Prison, jinsi ambavyo walikuwa wanaenda kumpress Baba Kalsal, jinsi ambavyo walikuwa wanaenda kumpress Ngoma. Wakazuia muda mrefu kwa nidhamu ya hali ya juu, na wakati Simba wanahangaika kurudisha walau goli moja, tayari Prison walikuwa na magoli mawili, wakawa wameishika mechi na wakadefend kwa usahihi wa matendo mpaka dakika 90 zinaisha, Simba wanafungwa magoli 2-1. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema Simba wamefungwa kwa sababu Prison waliweza kujibu maswali yote ya Simba ambayo Simba walikuwa wanauliza Prison, hasa Prison wakiwa wana defend au wakiwa wana press kwenye 4-5-1.
Haya ambayo tumeyaona, je, kuna asilimia ambayo inaweza kuwa imechangiwa na Simba kutumia nguvu kubwa sana dhidi ya Jwaneng Galaxy? Inawezekana wachezaji wako na fatigue kwa maana wameshindwa kudeliver kile ambacho walikuwa wamekiportray kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Haikuwa issue ya fatigue kwa mimi, kwa mtazamo wangu. Nafikiri Simba walifanya makosa mengi. Kwa mfano goli la kwanza la Mbangula lilikuwa ni changamoto ya Aishi Manula kushindwa kureact kwenye ile counter attack Yeye kama goalkeeper, kwa sababu ingeisaidia timu yake au ingemsaidia yeye kwenda kumtengenezea Mbangula mazingira magumu ya kuweza kufunga, kwa sababu angeweza labda kulifinya goli. Lakini goli la pili, Mbangula huyo huyo kamchukua Kennedy, kamchukua Inonga, kaenda kapiga mpira ambao ni tobo kwa Aishi Manula. Kwa hiyo ni makosa ya kiulinzi. Kosa la kwanza ni poor defending kwenye Simba kushindwa kureact vizuri kwenye counter attack. Kosa la pili, Simba walikuwa na kibanda kikubwa cha wachezaji ambao walikuwa wanazuia, lakini wanaruhusu mtu mmoja anawapakua, anawachukua, anawapika mpaka anaenda kufunga. Kwa hiyo ni makosa binafsi ya Simba kwenye magoli yote mawili.
Tuseme Ayub Lakred anastahili kuanza mbele ya Aishi Manula.
Naweza nikasema yes, kwa sababu yes amekuwa na consistency, amecheza mechi nyingi za kiushindani kuliko Aishi. Na leo labda Benchika alikuwa anaona no, inawezekana anaweza kutaka kuamua kufanya rotation ya wachezaji, lakini rotation imemgharimu kwa sababu mchezo wa leo kwa Simba ulikuwa ni mchezo muhimu kuweza kulevel, I mean kuweza kutengeneza pressure ya mbio za ubingwa kati yake na Simba pamoja, I mean Yanga pamoja na Azam. Kwa hiyo kwa Aishi ni inamtafsiri kwamba bado fitness yake haiko sawa.
Lakini huyu Aishi ndio tumemshuhudia kwenye michuano ya AFCON akiwa na performance nzuri kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Sasa alikuwa anacheza timu ya taifa muda mwingi. Simba amekuja bado alikuwa hachezi. Kwa hiyo kama alikuwa anacheza mechi za timu ya taifa, alitakiwa arudi na apewe nafasi ya kuendelea kucheza ili kile kiwango alichokuwa nacho kwenye timu ya taifa aendelee kukionyesha kwenye timu ya Simba. Na hii inampa sana mashaka Benchika kuelekea kwenye mechi ya Coast kama atampanga. Maana yake kuna probability kubwa kumuona Ayubu Lakred akiwepo kwenye mchezo huo.
Upande wa Simba tumemzungumzia Aishi Manula, lakini tutakuwa hatutendi haki kama hatutomzungumzia Yona Amos, goalkeeper wa Tanzania Prison.
Yona Amos.
Performance yake kwako wewe siku ya leo una rate ngapi chini ya 10?
Mimi naweza nikampa 10 ya 10 na kama tunaweza hata kuzidi 11 ya 10 kwa sababu ya jinsi ambavyo alihakikisha kwamba Simba hawezi kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Wakati hata Prison hawajafunga goli hata hili moja, Simba walikuwa wanaliattack box la Prison, lakini Samson Yona alikuwa, Amos Yona alikuwa na performance nzuri. Kwanza uwezo wa kufanya saves, lakini kingine ni goalkeeper ambaye anaweza kutawala ule mstari wa mabeki wanne, kuzungumza nao na uwezo wake wa kuanticipate hatari zote za mpinzani ambaye alikuwa ni Simba. Lakini hata magoli mawili yalivyokuja kufungwa yani Prison alivyokuja kufunga magoli mawili, Simba anahitaji kurudisha hayo magoli na aongeze goli ili apate mechi. Samson management, Amos management ya uwezo wa kulinda lile goli ulikuwa ni mkubwa sana sana. Amefanya saves nyingi nyingi ambazo labda ile mechi ingeweza kuisha 3-2, ingeweza kuisha 4-2. Kuna tukio moja ambalo walikosa mawasiliano kati yeye na beki wake, mpira ulikuwa unaenda golini na Baba Kalsal ule mpira alikuwa anauwahi kwenda kufunga, lakini akaupoteza kidogo direction. Mechi kipindi hicho iko bila bila. Kwa hiyo ni kwangu mimi naweza nikasema man of the match kwenye mechi ya leo kwa sababu alililinda lango lake vizuri Amos Yona.
Huyo ni Omar Kombo ambaye ametupa uchambuzi bora kuhusu Simba na Tanzania Prison. Ni sehemu gani ambazo Simba alifanikiwa, sehemu gani ambazo Prison alifanikiwa, sehemu gani ambazo Benchika alifeli, sehemu gani ambazo Ahmad alifanikiwa na kufeli, kwa maana kochi wa Tanzania Prison. Yona Amos amempa man of the match.